Jaki.
Vipi? Umeniita?
Ndio nimekuita. Ona.
Nini?
Umeona?
Napaona.
Hmm? Sasa kama umepona wewe uone kasoro hapa. Uone kasoro?
Kasoro gani?
Eh? Wewe kasoro hapa uioni Jaki? Kasoro uioni? Eh?
Kasoro gani?
Wewe kweli wakuja kutupa uchafu hapa? Mimi nimewekea mifuko vizuri kabisa, mkija mtupe takataka hapa. Wewe unakuja unatupa hapa, uone umebomoa kalo hilo. Uone limebomoka hilo. Yote kwa ajili yako wewe.
Sikia nikwambie, sio kwa ajili yangu mimi. Mimi nikipangiwa zamu yangu usafi, nafanya usafi inavyopaswa. Au wivu? Yaani humu watu wa ndani humu ni wivu tu kuona mimi natafuta pesa, mwanamke mchakalikaji, narudi kwangu usiku hapa.
Wivu. Wewe ungekuwa unatafuta pesa ungekuwa unakuja kuchafua hapa. Hivi watu wenye pesa zao ungekuwa wanakuja kuchafua chafua hapa ovyo? Eh?
Babu we, usinipande kichwani.
Si ungenunua dustbin?
Usinipande kichwani. Dasibini ningeinunua hiyo vipi?
Wewe uone mazingira ulivyochafua hapa. Ili kalo lilikuwa zima hili. Lilikuwa zima, umekuja umeweka vitu vyako, ona lishabomoka hili. Sasa kabomoa nani?
Kwani kwa hiyo humu ndani mpangaji niko peke yangu.
Wewe ndio unaitupa tupa vitu.
Mbona kikitokea cha kutokea mnanitafuta mimi? Mpangaji niko peke yangu.
Ah, humu nani anakula mayai kama sio wewe? Ona tango hilo. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kula tango kama kachumbari ka.
Huo wote ni wivu. Ndio maana nakwambia hivi, humu wapangaji nyie na wewe mwenye nyumba wewe mna wivu sana. Humu wapangaji wananionea wivu tena hasa wewe. Wewe ungelikuwa kama baba yako alivyo na roho nzuri. Hivi vinyumba vya ulisi visikupande, yani ukataka kumpanda kila mtu kichwani. Mimi muda wangu wa kufanya usafi ukifika nafanya usafi inavyopaswa kabisa. Kwa mambo ya kuja hapa unaanza
Au vipi? Kwa wewe unajikuta jeuri, si ndio?
We, alafu sikia nikwambie, kunitongoza kwako nikakukataa, usije ukaanza kuniletea bifu mimi.
Wewe unajikuta jeuri, sawa? Eh?
Nikwambie kabisa.
Eh, kwa hiyo mambo yale mambo ya private unakuja kuyahusisha na hapo uniharibie nyumba yangu.
Hizo ni hasira.
Sawa, wewe mimi naenda kwa MJUMBE, wewe utakuja kumalizana na MJUMBE. Wewe kweli kuniharibia mimi nyumba?
Nini wewe?
Hii nyumba kaihangaikia babangu mimi, wewe unakuja kuichafua chafua ovyo ovyo.
Yaani baba yako hayuko kama wewe.
Kwa MJUMBE.
Nyumba za ulisi hizi zinawafanya watoto wanatoka macho.
Wewe mimi naenda kwa MJUMBE. Utaona.
Nenda bana wewe, nenda wewe. Usafi usafi umekuwa Ulaya hapa. Usafi usafi. Kila siku mimi nafanya usafi hapa. Yaani hiki kitoto toka kimenitongoza nikakataa, shida tupu. Jamani.
Njoo. Njoo. Hivi kweli MJUMBE mtu ananifanyia mimi mambo ya ajabu? Hebu angalia haya mazingira. Njoo mwenyewe angalia hapa.
Na huku hapafagiliwi.
Umeona? Hili lilikuwa zima. Hili lilikuwa zima kalibomoa yeye. Mtu anapika mayai, vitu vizuri anapika yeye, hapo anakuja sisi kututupia uchafu, ndio paka anasababisha mazingira anakuwa hivi.
Huku bwana afya hajaja.
Ndio.
Kwa huyu mtu mmoja huyu.
Wewe mmoja. Wewe ni mawe.
Sasa kwa nini mtu mmoja anaharibu nyumba namna hii na unamwachia?
Mimi ndio maana nimekuita wewe, kwa sababu ningechukua sheria mkononi mimi ningemuumiza.
Hii kote, hii kesi hapa kama anakuja bwana afya hapa, wote nyumba nzima mnatoka.
Ndio.
Nyumba nzima mnatoka hapa.
Ndio.
Unamruhusije mtu mmoja aharibu nyumba namna hiyo bwana? Tafikia wanakaa watu milioni 2.
Alafu mimi namwambia ananijibu jeuri.
Gebisu huyu anatakiwa aende ndani.
Ndio maana nimekuita.
Huyu anatakiwa aende ndani. Yeye yuko wapi mwiti? Yuko wapi?
Yupo huku twende.
Mwiti.
Yupo hapa.
Mwiti.
Jambo lakini jamani.
Hatujambo, shikamoo.
Njoo. Na mimi nilikwambia wewe utahama, MJUMBE huyu. Wewe mimi nilikwambia huyu.
Kwa mama nyumba huyu.
Huyu.
Yaani wewe mama huyu ndio kweli wewe haya hapa unachomaje takataka hapa mbele kabisa ya nyumba unachomaje takataka hapa?
Hapa.
Na sio hapa tu, umeenda kuharibu mpaka kule nyuma kabisa, umeifanya nyumba kama imekuwa jalala kweli.
Si ndio hapa?
Alafu ni mama mtu mzima kabisa unaonekana mstaarabu, wewe mtu mzima kabisa unachomaje taka hapa mbele kabisa eh?
Eti.
Kama sio ustaarabu kitu gani unachomaje taka hapa mbele? Sasa hapa hii mbele tu ya nyumba, huko ndani panakuwaje?
Hapo sasa.
Ndani panakuwaje? Kwa nini unakosa ustaarabu? Na kwa nini unaelekezwa unamjibu vibaya mwenye nyumba?
Mimi Father House mimi.
Kwa nini unamjibu vibaya mwenye nyumba?
Nyumba yangu hii.
Anaongea nawe unaona alivyokuwa jeuri.
Mwenyekiti njoo mara moja. Unaona?
Umeona mpaka ananiambia mwenyekiti, unaona?
Huo jeuri. Wewe MJUMBE.
Ngoja mimi nimsikilize. Ngoja mimi nimsikilize anasemaje.
Huo jeuri mimi nakwambia msikilize, mimi namhamisha.
Wewe ngoja nimsikilize. Ngoja nimsikilize.
Leo leo nataka wewe uwe shahidi. MJUMBE.
Wewe umesikia? Wewe je, wewe mkorofi.
Huyo.
Mimi nakwambia wewe je mkorofi. Wewe mkorofi, ishi vizuri na wapangaji wako. Sio vizuri. Wewe hata kama unamiliki nyumba lakini bila wapangaji hiyo sio nyumba, inakuwa gofu. Kwa unakuwa hivyo? Wewe kaa vizuri na wapangaji wako.
Mtu gani unakuwa sio msikivu bwana wewe? Watu wanachoma vitu wengine, anasingiziwa mtu mmoja, wewe bado tena unaenda kumuonea, sio vizuri.
Wewe umeona mazingira.
Hilo kosa, na hapo unavunja sheria. Na kwani unakuwa muongo? Je, kwani unakuwa muongo? Yaani wewe kwani unaisumbua serikali? Kwa nini unaisumbua serikali? Hivyo unajua mimi mpaka nimekaa pale imetumika gharama gani? Watu wametumia akili gani mpaka mimi nimepewa cheo cha ujumbe kukaa pale? Alafu unakaa unamsingizia mtu, sio vizuri. Huyu mama hawezi kuwa mpumbavu kama unavyosema.
Wewe umeona kule?
Wewe je, utaenda jela? Nakwambia, je, wewe utaenda jela? Haiwezekani wewe ukaisingizia serikali isumbuke kule kuja hapa, mwananchi wa kawaida kabisa, raia mwema mstaarabu, unaenda kuleta mambo yako ya kiovu. Huyu anaweza kufanya upumbavu unaosema. Wewe unaenda jela.
Kwani wewe umemwambia nini? Ndo rushwa eh?